Ya mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge inayokujia moja kwa moja kutoka jijini Mwanza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea vizuri. Kupitia peji zetu za Instagram na YouTube tumekuwa tukipata maswali mengi, Flora, Hawa anaendeleaje na nini na nini, watu wanatamani kujua Hawa anaendeleaje. My dear, tuombe Mungu na tumwombee sana Hawa. Tutakwenda kuzungumza naye, utasikia sauti yake yeye mwenyewe atakwambia anaendeleaje. Ukweli hujafa hujaumbika. Kabla sijakwenda kumpigia Hawa simu kwa sababu yeye yuko hospitali, mimi niko Mwanza, nimeongea naye muda mfupi uliopita, nikawa nimemwandaa sasa kwamba akae sehemu nzuri ili niweze kuongea naye juu ya afya yake, atuambie anaendeleaje yeye mwenyewe. Hapa mezani nina product ya Miracle Chai. Miracle Chai imesaidia watu wengi sana swala la sukari ya kupanda, presha ya kupanda, vidonda vya tumbo. Yaani wewe mwenye vidonda vya tumbo, ulcers vya aina yoyote iwe tu ni vidonda vya tumbo, una gesi, tumia hii Miracle Chai. Wewe uliyeko nchi za nje, tunakutumia bila tatizo. Lakini kule Marekani tuna wakala anaitwa Gloria ambaye pia ukitupigia tunakupa namba yake na anakuhudumia vizuri kabisa. Kama unatumia dawa za sukari, unatumia dawa za pressure, unatumia dawa za hospitali, za malaria, za chochote, zile ni dawa za hospitali. Hii Miracle Chai ni kama unavyokula chakula. Kwa hiyo haina madhara yoyote, haingiliani kwa vyovyote na dawa zako za hospitali. Kwa hiyo tumia Miracle Chai hata kama unatumia dawa zako za aina yoyote. Miracle Chai imemsaidia Christina ambaye alikuwa akatwe mguu. Amepona kukatwa mguu na kwa sasa anatumia Miracle Chai peke yake. Hatumii tena dawa za hospitali. Kwa hiyo unaweza ukatumia Miracle Chai ukaendelea kufanya vipimo, daktari akakaa na wewe akakushauri kama uendelee na kutumia dawa au uache. Kwa wale wanaokunywa dawa za ARV, hii inakusaidia kuongeza CD4. Kwa hiyo una uwezo wa kuitumia ili uweze kupambana na kinga yako ya mwili inayoshuka. Lakini pia kwa wale ambao hawapati haja kubwa vizuri, tumia Miracle Chai. Hii ni miracle kweli kweli. Wewe uliyeko nchi za nje tupigie ili tuweze kukuunganisha na wakala aliyeko hapo, lakini kama uko nchi ambayo hakuna wakala tupigie, tunakutumia kutoka Mwanza kupitia DHL, tunakutumia na unapokea mzigo wako vizuri kabisa. Zaidi nawashukuru sana Watanzania wanaoishi nchi za nje. Wamekuwa na wakitumia bidhaa yetu, sio mmoja, Miracle uji, Miracle chai, dawa za chunusi, sabuni, wamekuwa ni wateja wetu wakubwa sana. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa kweli, mnapenda vya nyumbani. Kwa sababu wewe imagine Marekani kulivyo na mafuta mengi, lakini mtu anaagiza mafuta hapa Tanzania na anaagiza tena na anatuletea wateja ambao wanaona ngozi yake inavyoendelea, basi anakuwa anawaunganisha. Kwa hiyo tunatuma package, vifurushi vya hapa na pale, tunatuma sana kule Marekani na nchi nyingine hizo ambazo hakuna wakala. Kwa hiyo wasiliana nasi ili tufanye kazi pamoja. Jamani, kama uko Mwanza nina zawadi. Njoo uchukue hiki kitu kidogo sana hiki, ukitumie na kupa zawadi. Uje ukichukue, utumie kama umeungua usoni, kama una zile nini wanasema spot za huku za mikononi, zile scar za huku wanasema ni sugu. Zile sugu za mikononi, miguuni, lakini uso wako ulishaharibika labda na kemikali, lakini pia yawezekana una makunyanzi, wrinkles, yawezekana umeshakwenda kiumri. Hii ni anti-age ambayo ndio hii hapa, ambayo ukija unamwambia naomba dark spot, ndio hiki kitu. Naomba nikipake kwenye hii mikono ukione. Mimi tusiandikie mate wakati wino upo. Hii ni ya kupaka asubuhi. Kama ukiwa umenunua hii na hii, hii unapaka usiku, inarudisha ngozi yako na inakufanya unakuwa smooth na ngozi yako inakuwa na nuru kama ya kwangu. Lakini hii unapaka asubuhi. Wacha nipake hii muone jamani. Kidogo tu, kidogo tu. Ili muone inavyofanya kazi. Kwanza inakufanya unakuwa mlaini. Yaani unakuwa mlaini, unatamani kuendelea kupaka. Kwa hiyo kama uko Mwanza, njoo dukani kwetu. Kama uko mbali, kule kuna mawakala wetu, wapigie. Ukimpigia wakala akakwambia hana, tupigie sisi, tutajua tukutumie vipi. Jamani, kitu ni kizuri hiki. Jamani, kinafanya ngozi inakuwa laini. Tuna mteja wetu mmoja yuko Dubai.
Yaani amekuwa sasa anachukua na wauzia wenzie, anawachukua na wapa wenzie, kwa sababu ni kitu ambacho ukitumia huwezi kuregret kabisa kabisa. Angalia mkono wangu, yaani ni nzuri kweli kweli. Angalia mkono ambavyo una glow. Kwa hiyo nunua sasa ya kwako ili uweze kupendeza. Kama uko Mwanza nimekwambia njoo chukue zawadi. Wale wa mikoani kidogo hatuwezi kutuma kani kadogo sana. Wale wa mikoani mtanunua kutoka kwa wakala pale Dar es Salaam. Tuna Mariam Chipile ambaye atakuuzia hii bei ya jumla na wewe uende ukauze. Tunatafuta mawakala walioko nje, tunatafuta mawakala walioko Tanzania. Kama uko Tanzania mkoa wote, tupigie simu uweze kuwa wakala wetu. Ya mtazamaji, tunaendelea kumpigia Hawa na yawezekana labda afya yake imebadilika ghafla, kwa sababu nimeongea naye hata mimi nimepata shock. Hello.
Halo. Da Flora.
Abe.
Pole, nesi ameingia.
Usi. Nani?
Nesi nikashindwa kupokea.
Ah, nesi aliingia. Jamani, kidogo changu naomba uongeze sauti kidogo. Ameshatoka.
Nesi aliingia.
Pole Hawa, ameshatoka.
Ametoka.
Pole mdogo wangu. Ehe, unaendeleaje? Nimekumisi mimi wewe. Nimekumisi kweli, natamani Dar es Salaam ingekuwa ni hapo Shinyanga ningekimbia chap nikaja.
Nimekumisi pia sana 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 Da Flora.
Umenimisi eh?
Sana.
Hawa, ongeza sauti kidogo jamani. Mi dada yako haujamisi kuongea na mimi.
Nimekumisi sana dada yangu sana. Ukiongea kwa nguvu sana nahisi kama nachoka haraka.
Haya Hawa. Najua, mi najua hata ukisiniambia, najuaga ukiongea unavyoumia. Naomba nikuulize kwanza, kwanza nashukuru sana niliona rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan aliguswa na kukusaidia. Nikasema jamani, hakika huyu mama ni mama yetu sisi wote.
Ndio.
Mm.
Kiukweli niseme namshukuru sana Mwenyezi Mungu sana kwa sababu tulianza na wewe, ulikuwa ukija hospitali unasema natamani Mama Samia akuone Hawa, baada ya kusikia historia yangu, na nashukuru Mwenyezi Mungu ni jitihada zenu nyinyi, mmepambana sana mpaka mama yetu akawa ameona, akatuma watu wake wakaja hospitali kuniona, na akasema yeye atasimamia matibabu yangu baada ya kulipa bili ambayo ilikuwa inadaiwa.
Mm. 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 Mm.
Akasema atasimamia matibabu yangu yote kuanzia siku hiyo amelipa bili mpaka kuendelea siku ambazo nitakuwepo.
Mm.
Niwaze tu mimi kupona kwangu, nisifikirie tena kwamba ni gharama zitakuwaje, yeye amelibeba, atasimama na mimi.
Mm. Mm. Mungu ni mkubwa Hawa. Nilikwambia usikate tamaa, nilikuwa nakwambia usiwe unalia, huwezi kujua mbele kuna nini. Kwa hiyo namshukuru sana. Sasa hebu niambie Hawa wangu, manake umenipa kapuresha, nasikia miguu inatoka jasho.
Kwa nini Da Flora?
Yaani ulivyoniambia unarudi tena theater. Unajua natetemeka hapa naongea na wewe lakini basi tu.
Hapana, hutaki kutetemeka, na mi niseme tu ni mtihani wa Mwenyezi Mungu.
Mm.
Kweli mshono ulifumuka, madaktari walivyoona wakasema tuendelee tuna dressing kwa sababu kidonda hakikuwa na sura nzuri kwa mwanzo.
Mm.
Kwa hiyo tuendelee tuna dressing na nini hizi antibiotics. Hivi juzi walivyopita wakasema inabidi turudi kufunga sasa hiyo nyama ambayo imefumuka ya juu. Kwa hiyo Mungu akijalia, nasali sana na nina imani na amini Mungu yupo.
Hawa, huwa unasali?
Da Flora, ndio maana mpaka leo niko hivi, naumwa lakini nipo imara.
Kweli. Kweli.
Nadhani kama ningekuwa nimekata tamaa, sina imani, ningekuwa nimefikiria kitu kingine kibaya, lakini Ninaamini Mungu yupo, anasikia maombi yangu, dua zenu nyinyi watu wanaonipenda, familia yangu, marafiki zangu, wakubwa zangu.
Hawa, Hawa, mimi nalijua tumbo lako lilivyokuwa wazi kabisa. Kwa hiyo limefumuka sehemu gani? Chini, katikati au juu?
Kuanzia katikati kushuka chini.
Pale pale.
Kuanzia pale pale kushuka chini.
Okay. Hawa, mi nakupenda na nakwambia nitaendelea kukuombea sana. Nitaendelea kukuombea sana.
Asante sana.
Hawa, mara ya 19 sasa.
Ndio mtihani ya Mwenyezi Mungu. Wanasema eti Mungu anampa mtihani mtu anayempenda. Kwa hiyo labda ndio hivyo, tunashukuru, hatuna namna zaidi ya kushukuru na kumwachia yeye, kuendelea na maombi yangu ya watu wangu wa karibu, yenu nyinyi, dada zangu, kaka zangu na wote ambao wananiangalia na wajua na nisiowajua.
Nani alafu Hawa, kwa hiyo mheshimiwa na anakugharamikia matibabu, lakini vitu vingine, chakula na wanaokuhudumia hapo nyie mnajitegemea, si ndio?
Ndio matibabu.
Na mama hajambo jamani.
Mama ana hivyo hivyo, presha yake, sijua mzazi, mawazo.
Alivyoona kidonda kimefunguka alisemaje?
Alisema tu, aliwaambia madaktari sijakipenda kidonda cha mtoto wangu. Na tulikuwa tukifanya dressing tunamficha, lakini ilifikia toto akaomba, naomba tu nikione, na wakamruhusu. Basi kwa akasema basi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Akaona kimechanika.
Alisema tu alhamdulillah, namwachia Mungu na tunasubiri tu hiyo siku ambao wamepanga wenyewe madaktari tuingie wafunge. Aya, Mwenyezi Mungu sasa hapo ataendelea kufanya ufalme wake.
Hapo hebu nikuulize Hawa, ngoja nikuulize mdogo wangu. Hapo palikochanika kunatoka nini sasa hivi?
Ni damu tana bleed.
Ni kama vile mwanzo kilivyoanzaga wakati umefanyia operation hapa Mwanza, kilivyotobokaga kilianza pia kutoa damu.
Inatoka tu damu. Kwa hiyo akiweka utambi
Alafu baadaye kikaanza kutoa kinyesi.
mtu ni damu damu. Kwa hiyo hata wenyewe wako na tahadhari, tusichukulie masiara. Kwa hiyo ndio maana wamekazana sana dressing ili na kufunga, wamepanga ni hivi karibuni, ili isije ikaleta madhara mengine makubwa. Basi
Mama yuko wapi?
mama yuko anasali.
Mwambie akuombee sana. Kwa kweli Hawa tunakuombea mno, madini yote, wachungaji, mashehe, masista, mashemasi, Waislamu wote wanakuombea.
Amina.
Yaani wanakuombea. Nilisema mimi sitaki tena kuongea na wewe, usije ukaniambia kidonda kimefunguka. Leo tu jana usiku nimelala nikawa, yaani kitu kinanisukuma, mpigie Hawa simu. Mpigie Hawa simu.
Ni kweli kweli dada.
Hebu angalia hii simu niliyokutana nayo leo. Mungu akulinde mdogo wangu.
Amina, naye Mungu akulinde. Asante sana, asanteni kwa kujitoa. Ni hivi kwa sababu inaonekana nyama iko laini, nyama imekuwa weak sana, labda kwa sababu ya kufungua fungua. Lakini tunaamini pakifungwa itakuwa ni, tunaamini yani, tunaomba maombi ya watu wallahi pafunge kabisa, kwa sababu kiukweli
Wallahi hicho kilicho, ngoja nikuulize, mchaniko wake wa sasa hivi ni kimekatika nyuzi, ni zimeondolewa, ni zimekuwaje?
yani walisema ile nyama imekuwa laini ya juu kwa sababu ya kushona. Kwa hiyo kuna muda tulikuwa tunakuta nyuzi ile imeachia, imetoka kabisa kwenye nyama, kwa hiyo inavutwa, inatolewa. Kwa hiyo daktari alivyokuta vile akasema tutoe.
Naomba tukumbushe zile namba zako za simu Hawa. Hawa, nikumbushe namba zako za simu, watu tu waendelee kukutolea chochote, kwa sababu kama chakula unajitegemea na watu wanaokuhudumia pia wanakutegemea, angalau wachangie chochote mpenzi.
Asante sana Daflora, Mungu akubariki.
Mimi nakupenda sana we dada.
Mimi nakupenda pia. Namba ni 0769 99 00 45.
Usihangaike, mimi nitaziandika zote na zile account number ili waweze kukusaidia chochote. Sawa mama?
Asante sana, Mungu akubariki na Mungu awabariki wote.
Usikate tamaa na kuomba, yani nachokuomba usilie. Nikwambie kitu ili unajua kupambana na shetani. Ukimwonyesha machozi ndo anazidi kujiinua.
Ndio.
Usilie Hawa.
Amina, asante Flora.
Asante Hawa, naomba upumzike. Nitakuongelesha tena kesho au jioni. Mimi nitakuwa nakuongelesha tu. Kwa sasa nilisema nikuache tu, yani nilikuwa naogopa.
Hapana, nikiwa nipo kwenye maumivu kweli inakuwa huwezi hata kuongea na mimi kwa sababu wewe ukiniona mimi utachanganyikiwa zaidi.
Haya mama.
Lakini nashukuru hujachoka. Asanteni sana wote, Mungu awabariki sana.
Haya Hawa, mimi nitaendelea kukuombea chochote mtu alichonacho akupe ili uweze kuendelea kupata chakula kizuri, uweze kumhudumia pia mama kwa sababu na yeye anahitaji matibabu ya presha zake hizo.
Kweli.
Na yeye anapata matibabu. Basi.
Dawa zake huwa tunanunua, anakaa nazo yeye. Kwa hiyo
Okay. Sawa mami.
tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kama nikikupigia ukiona huwezi kuongea utakuwa unanipa mama au mdogo wako niongee naye.
Sawa, asante dadangu.
Mdogo wako yuko hapo?
Hapana, yuko mama.
Haya mamangu, nakuombea kila laheri.
Amina, asante dadangu.
Mama hajamaliza kusali?
Bado.
Haya haya.
Asante.
Ukiwa na roho ndogo, lazima utalia. Ukweli mimi najiambiaga ni mwanamke na nusu, lakini kwenye swala la Hawa huwa nashindwa kabisa kuvumilia. Leo jana usiku nimemwaza sana Hawa, nikasema hebu nimpigie simu, lakini unajua nilikuwa ninaogopa, sitaki kumpigia Hawa simu aniambie Daflora kidonda kimeachia. Hicho nilikuwa nakikwepa sana. Kwa hiyo nilikuwa nasema ngoja nimuache, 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 nisiongee naye kwanza, angalau ni siku nikiongea naye niambie Daflora nimeruhusiwa kutoka hospitali. Lakini usiku wa jana nimemwaza, nikasema leo nitampigia. Nimempigia simu amepokea kwa shida. Nikamwambia Hawa, habari. Yaani nikawa naogopa kumwambia unaendeleaje, asije akaniambia kidonda kimeachia. Nikamuuliza Hawa unaendeleaje? Daflora, narudi theater. Nimepiga kelele kama mwizi. Nikasema nini hiki tena? Si Mungu wangu tulikuomba Hawa operation ya 18 iwe ya mwisho. Sasa wanaenda kushona wapi tena subwana? Yote kwa yote tumwachie Mungu, anajua kwa nini alimleta Hawa hapa duniani, na yeye anajua siku ya mwisho ya kumchukua Hawa ni lini na itakuwaje. Lakini mateso anayopitia, naomba sasa Mungu wetu yakawe ya mwisho. Operation inaenda kuwa ya 19. Mungu tunamwacha Hawa mikononi mwako. Tunashukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, mama yetu, Mungu akubariki sana wewe na viongozi wenzio na serikali yetu kwa ujumla. Mama, umeguswa na umeguswa na Hawa. Nasema Mungu akubariki. Matibabu ya Hawa ni makubwa. Amenihadithia kabla sijaanza kumrekodi hela ambayo imelipwa na Mama Samia. Tunakuombea sana mama, wewe ni kiongozi na nusu. Na tunawashukuru wote ambao wanamchangia chochote kidogo Hawa ili aweze kuendelea kupata chakula. Kumbukeni pia mama yake mzazi ni mgonjwa. Kwa hiyo naomba tusichoke, tuendelee kumchangia chochote, angalau wale wanaomhudumia wapate chakula na vingine. Lakini tumuombee sana Hawa. Tumeshamuombea, lakini tumuombee tena. Hawa atakwenda kuingia theater mara ya 19. Jaribu kuchukua viatu vya Hawa uvae, hakika vinaumiza. Jaribu kuchukua viatu vya mamake uvae, vinaumiza. Tukutane kwenye kipindi kijacho hapa hapa kwenye channel yetu nzuri ya Nitetee TV ambayo inakuletea yale yanayotufikia hapa mezani. Kwa herini, sina la ziada.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.